Hapa paparazzi ndo nimeingia hivi kwa mpigo na kwa kishindo. Jamani we, kuna mtu hapa ndani ya TikTok yuwaomba we. Yuwaomba we. Yaani leo basi tumanisheni 100. Leo nataka kula chipsi. Leo nataka yani mtu yuwaomba huyo jamani nyie yuwaomba. Alafu sasa na kule kulia. Mungu mimi hata ukifa mimi sitachukua kitu chochote mimi. Sitapata kitu chochote mimi vile anavyo. Sasa yani vile anavolia na vile anavyoomba, yani hapa panaendana, panaendana, sio kama mmenielewa. Kulia na kuomba kunaendana. Baba mtu yualia na yuaomba, kisha eti matozi kwikwikwi, so mchezo yani, sio eti mtu yualia eti ile yualia machozi dada, matozi dada, tiririka tiririka tiririka, kisha yuaomba, oh, sijui mimi nataka sijui nimfanyie nini mimi, sijui mother na nini, ushanielewa ba, ushanielewa ba. Ah, jamani, hebu tuelezeni kama ni depression ama ni bipolar ama ndo tabia yake. Manake mimi kila FYP kija yaja yeye alia alia, leo omba 100, leo omba le chipsi, leo omba sijui iPhone, mara iPhone si yake. Wenzangu sasa sijui kama hii kanzu ya Eid mshamnunulia, manake unajua huwezi jua kama jamani hajapata kanzu ya Eid tumchangie, maana sisi wenyewe tushazoea huko kumchangia. Leo mtu amrusha 50, kesho aomba shilingi 100, kesho kutwa 50, kesho 200 mwenyewe na matozi kutiririka. Kama hajapata kanzu basi tumnunulie, kama hajanyolewa zile nywele zake pia tumchangie. Kanyolewa wapenzi wangu, lakini yani sio mchezo wallahi billahi do. Na ukimtaja unakula block, yani ukimtaja mahali tunakublock. Mimi sitaki umbea, sitaki umbea wenu. Ha? Ukimtaja basi na kublock kelele na kublock, maanake mnaombea. Mimi nasema kitu wewe ushataja utumwa, utumwa. Sasa ukimtaja unakula block, ukimtaja unakula block. Eid Mubarak.
Nacho pale nakuletea kile ambacho kinata mango janka hapa nje kidogo naje tampigwa na upepo kidogo tu, maana mimi nakaa hapo hizo story hata mimi wanajiuliza kwa nini nazaliwa mwanamume, kwa nini nimezaliwa mwanamume alafu onyeshwa vituko, watu wakuonyesha vituko.
Vaa hizo slippers hapa, vaa hizo slippers. Haifai kusema maneno mengi, vaa hizo slippers utaenda kwetu. Hapo marafiki zako hapo nje mama.
Marafiki zangu kuanzia nini hame huku bani zaidi ya miaka 5.
Ah.
Hiyo njia ukimaliza ndio hilo duka liko hapo.
Namtumia mama pesa home, au vipi?
Bana.
Ajengele nyumba kule home. Sister shikana na mtoto wake angwana mbwaga ukuta wote. Afu angwana namshika mama meno hapo.
Yo.
Nitafurahi nini? Ati naambiwa nyamaza usisikie uchungu. Mimi nang'ang'ana huko mwenyewe anijua blood. Mimi nang'ang'ana blood mwangalie mamangu alafu watu wanaonyesha za nje.
Bana. Yo. Na sister damu.
Sister yangu first born wetu.
Jealous basi.
Mimi nang'ang'ana natuma pesa ngwenda mmemwangushia mama ukuta wa nyumba wote. Oye jamaa, ombeni Mungu muzaliwe na ndugu mnaosikizana. Ombeni Mungu muzaliwe na watu ambao mnaelewana nyumbani. Ndugu sengine wanaregeshana nyuma. Yale machozi wanatoa mimi sababu ya uchungu.
Kweli.
Si sababu ati nataka sympathy. Sawa. Leo mmemsikia mamangu mwenyewe amesema amemvunjia ukuta, amemuuma mama na alama ya meno mkononi kama hivi. Aisha anapitia vitu venye sifai kupitia. Nang'ang'ana kumbadilisha mamangu maisha, wanamregesha na si watu wa nje. Sister yangu mkubwa. Sister.
Jealous.
Ngoja nimtafute mamangu hizo 200 300 nimpe niondoke nimpatie. Mimi sina hata shilingi, nina shilingi 6 tu kwenye M-Pesa. Shilingi 7 ndo pesa nilionayo. Mimi na 7 bob peke yake. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam bro. Ndo maana pale mkiniambia Rizla vipi, nenda kwa mamako, sitaki kwenda kwa sababu hii. Wanamuonea sana mamangu. Mzee mamangu kwa bonge la mtu bro, sasa kumembamba kama hivi. Hakuna mtu amechanga hapa 10,000. Hakuna mtu anatoa 10,000 ndugu yangu Sam. Hakuna mtu anatoa 10,000. Hakuna mtu anatoa pesa yake jana. Nilikuwa na gift, sikuwa na 10,000. Ndo pale bro naulizwa na watu, mbona uendi kwa mamako kamwangalie mamako? Nikienda kuna mashtaka.
Bana wangulika roho vipi bana
Utaendaje bladi? Kila oh, Rizla vipi, mbona uendi Malindi na Malindi ni homu? Ukienda taro umefanya mama ubaya. Waenda vipi bro? Waenda kufanya nini?
kweli mtaalamu wewe madha ntoka Malindi
Antoka Malindi uko hapa maza.
tu barida
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mbia mzarada.
tayari kule sema
Nakusikizia nipange ramani.
Oa, na uveli.
badi kule
Mbate tamaliza na John tukipata na kule.
au sio? Ngoja kutwalia sasa
Nipe vitatu.
Semaje Hamza?
basi kila kila ladha.
Bwana.
Waalaikum salam.
Asur ni 15 bwana. Amene ndo asubuhi.
Muona mtandaoni.
Hajakuja.
Sijui mimi.
Wanijua sio?
Ah.
Wanijua Rizla Mbajuni.
Wajitaji. Ah, pengine nishakuona.
Nasikia uchungu bladi hapa. Bi mkubwa amkuja kutoka Malindi, mimi namtumia pesa ajenge nyumba yake, shamba, sister shikana na mtoto wake, wamwandaje kumbwagia mamako ukuta wa nyumba.
Da. Mbona mfanya hivyo sasa naye sister?
Wataka mtu ugonjwa moyo afe warithi hapo mali by force.
Nataka mtie pressure ni mkubwa.
Afe wachukua hapo mali eka moja milioni 65 beach plot phase 1. Umeona? Mali tu hizo.
Afanya bonga la blanda na
Mimi hata huo urithi siutaki, naambia mamangu ahame kule aje akae kwangu. Mimi nina kwangu na shamba zangu, aje akae kwangu.
yani brother wala.
Blood ya umma ng'ang'ane huku wampelekea mamako mapeni, ile unachokifanya unamregesha zero.
Wala au mayo kurejesha na nyuma unajua?
Kisha hata si mtu wa nje, damu yako dadako.
Bana. Wewe Hamza.
Ilikuwa maneno tu hana. Ilikuwa maneno shoki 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 shoki, tuseme ukweli, shoki ni hypocrite. Kwenye posti zenye napondo yaweka emoji za kucheka. Sawa?
Salama.
Shoki ukimpata kwenye live zenye zaniponda yo acheka cheka, mpata eka emoji ya kucheka. Madiranks Black King, thank you for the follow bro. Let me follow you back. Mimi sina ndugu naye, sister upuzi tu.